Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati letu la michezo, tukiendelea kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Leo nakuletea magazeti mawili ambayo yametrend kwenye mitandao ya kijamii na kisha kukuchambulia na kukuangazia habari ya magazeti haya kwa kina zaidi. Leo nikukumbushe kwamba ni tarehe 30 ya mwezi wa 11 2020, tunaiona Jumatatu tulivu kabisa, na tukikuangazia habari zote ambazo zinazidi kutrend kupitia mitandao ya kijamii lakini pia na magazeti mawili ambayo nakuangazia siku ya leo. Gazeti la kwanza ni gazeti la Champion Jumatatu, lakini pia gazeti lingine ni gazeti la Mwana Spoti. Magazeti haya yana habari mbili ambazo ni muhimu sana kuhusiana na usajili, wanayanga wakikwambia kwamba tunamtaka MAKAMBO, lakini pia na wachezaji wa YANGA wanakuambia kwamba mlete Adam Adam tutafunga magoli mengi. Basi yajue haya kupitia Bongo One Media. Haya ndio magazeti makubwa ambayo yameweza kutrend kwa siku ya leo. Utaweza kuyajua kwa kina kupitia video hii. Cha kufanya hakikisha umesubscribe kwenye YouTube channel yetu kama ndo kwa mara ya kwanza umetembelea, lakini pia nikukumbushe kwamba nisikilize hadi mwanzo hadi mwisho, utaweza kuyajua mengi kupitia habari hii. Ninaanza na gazeti la Champion Jumatatu. Tukipata gazeti hili ambalo limeweza kusheheni cover ambayo ina habari kemkem na habari za kuvutia, habari za michezo. Katika gazeti la Champion Jumatatu, habari picha inasema hivi: wa kimataifa, pila biliani la watesa wa Nigeria, kwamba pila biliani la watesa wa Nigeria. Hapa ni mara baada ya Simba kupata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Plateau United ya nchini Nigeria, mchezo ambao ulichezeka jana. Hii ni hatua ya awali kabisa ya kombe la klabu bingwa. Nyota wa zamani Simba na YANGA afichua maisha yake baada ya soka. Huyo ni nyota wa zamani wa Simba na YANGA afichua maisha yake baada ya soka. Ukilipata gazeti la Champion Jumatatu utaweza kusoma habari hiyo kwa kina. Licha ya hujuma nyingi Simba ya wapiga kwao. Licha ya hujuma nyingi, na tuliona jana mchezo huo ulizuiwa kurushwa live yale matangazo ya moja kwa moja Azam ambao walijipanga kuyatoa, ni kwamba wenyeji wa mchezo huo ambao ni Plateau walikataza matangazo yasirushwe moja kwa moja. Lakini pia unaambiwa wakati wako uwanjani kuna baadhi ya watangazaji walikuwa wananyunyiziwa mambo ambayo yanaonekana kama maji maji, lakini pia na vitu ambavyo vilionekana kama unga unga. Hujuma zilikuwa nyingi, hata hivyo Simba wakaibuka na ushindi siku ya jana. Chama afanya yake, Mnigeria wa dua. Chama ndiye aliyefunga goli pekee la Simba na goli hilo likadumu na Simba kuibuka na ushindi wa bao 1, kwamba Chama afanya yake wa Nigeria wa dua. Lakini pia Namungo, Simba Sports Club wamenifuata. Kipa wa Namungo ni kwamba Simba Sports Club wamemfuata, haijulikani walimfuata kwa lipi, inawezekana ni hujuma. Nadhani mambo mengi zaidi utaweza kuyapata mara baada ya kuchukua gazeti hilo la Champion Jumatatu. Cavani aibeba Man United. Jana Man United dakika 90 walikuwa 2-2, lakini Cavani akaibeba Man United mara baada ya kufunga bao la tatu na kuiwezesha kupata alama nyingine. Yo ni ligi ya EPL, nikimaanisha English Premier League, kwamba Cavani aibeba Manchester United. Striker wa hat-trick awekewa mamilioni asaini YANGA. Hii ndo habari kubwa ambayo nimeilenga kupitia gazeti la Champion Jumatatu, kwamba striker wa hat-trick awekewa milioni asaini YANGA. Ni nani? Anaitwa Adam Adam, mchezaji ambaye anatumikia timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, lakini pia na timu ya klabu ya JKT Tanzania. Adam Adam amewekewa kitita ili aweze kusainiwa na YANGA. Na ukiangalia vizuri kwenye kikosi cha YANGA, safu za nyuma zimekaa vizuri, lakini pia safu ya ushambuliaji ndio imeonekana kuwa na matatizo. Washambuliaji wameonekana kutokuaminiwa, lakini pia kutokufanya vizuri zaidi kwenye michezo ambayo tayari washacheza ndani ya klabu ya YANGA. Kwa hiyo wanahitaji mshambuliaji ambaye atakuja kumalizia ili YANGA waachane na ile safu butubutu, ile safu ambayo inaonekana kutokufunga magoli mengi. Kwa hiyo wanasema kwamba wakiwa na Adam Adam, mchezaji wa JKT, mshambuliaji hatari kidogo, basi wataweza kufanya vizuri zaidi kwenye ligi ya Vodacom Tanzania. Lakini pia nikisalia katika gazeti hilo hilo la Champion Jumatatu ni kwamba mwenyewe atoa neno, Adam Adam atoa neno kuhusiana na ujio wake ndani ya YANGA. Wadai akicheza na Saido watafunga sana, kwamba Saido Ntibazonkiza raia wa Burundi ambaye amejiunga na YANGA kupitia dirisha dogo, basi mchezaji huyo akiwa na Adam Adam, basi YANGA wataweza kufunga magoli mengi. Hilo ni gazeti lilo trend kwa siku ya leo, gazeti la Champion Jumatatu. Nikielekea katika gazeti lingine, gazeti la Mwanaspoti, habari picha inasema hivi: si mmeona wamekaa wakina nani wamekaa? Hawani Plateau United dhidi ya Simba Sports Club, mnyama kutokea Tanzania. Simba ng'ari ng'ari, Chama Luis wafunika. Simba ng'ari ng'ari, Chama Luis wafunika. Ukiangalia goli alilofunga Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, asisti safi kabisa ilitoka kwa Luis Miquissone.
Lakini pia hapa unaambia kwamba Kaseke mbona bado sana? Kaseke anakuambia kwamba mambo mbona bado sana? Kitu kama hicho, na ndo mchezaji ambaye amefunga mechi mbili mfululizo ikiwemo mechi dhidi ya Azam ambapo Yanga waliibuka na ushindi wa bao 1-0, lakini pia na mechi nyingine dhidi ya JKT ambapo Yanga waliibuka na ushindi wa bao 1-0 na magoli yote yanafungwa na Deus Kaseke na asisti inatoka kwa mtu yule yule Yakub Songne. Lakini pia katika gazeti hilo hilo la Mwana Spoti, Aguero amvuruga Guardiola Manchester City, kwamba Aguero amvuruga Guardiola Manchester City. Unaweza ukanunua gazeti la Mwana Spoti Jumatatu kupata habari kwa kina. Boko Kagere kazi nyepesi, Boko Kagere kazi nyepesi. Kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwanaspoti utaweza kupata habari kwa kina. Lakini pia niseme kwamba habari kubwa ambayo imesheheni katika gazeti hili la Mwanaspoti na ambayo nimeilenga zaidi ni habari ya usajili. Unaambiwa kwamba wachezaji wa Yanga tuleteni MAKAMBO tu, wachezaji wa Yanga tuleteni tu MAKAMBO. Wachezaji wa Yanga wanasema kwamba wanamtaka MAKAMBO, huku pia tukiona na baadhi ya mashabiki wa Yanga wanamtaka MAKAMBO. MAKAMBO alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa kwenye kikosi cha Yanga, mara baada ya hapo akawa ametimkia timu ya Horoya AC ya nchini Guinea. Alikuwa ni mchezaji ambaye alionekana kuwa mshambuliaji hatari ambaye alikuwa anapachika mabao, lakini mambo yalienda ndivyo sivyo, akawa ametimkia timu ya Horoya AC ya nchini Guinea. Lakini unaambia kwamba wanajangwani kiu yao ni kumuona MAKAMBO tena ndani ya Yanga akivalia uzi wa njano na kijani kwa msimu huu 2020 2021, hapa wakimaanisha usajili wa dirisha dogo. Huku pia ni kwamba ligi ya mabingwa Simba Sports Club lakini pia na Plateau Benjamin William Mkapa da. Huku pia ligi kuu Yanga Sports Club lakini pia na Ruvu Shooting Jumapili Disemba 6. Hayo ni magazeti mawili ambayo yametrend kwa siku ya leo, ikiwemo gazeti la Champion Jumatatu lakini pia na gazeti la Mwana Sport. Je, unazungumziaje magazeti haya ambayo yameweza kutrend kwa siku ya leo kupitia mitandao hii ya kijamii, na unalipi la kuzungumzia kuhusiana na usajili huu Yanga Sports Club kumtaka anayefahamika kwa jina la Adam Adam, striker makini kabisa wa timu ya JKT, lakini pia na MAKAMBO ambaye kwa sasa ni mshambuliaji wa timu ya Horoya AC ya nchini Guinea. Na ni habari ambazo kidogo watu wengi wamekuwa wakizungumzia kwenye mitandao kwamba Adam Adam atajiunga na Yanga, lakini pia kuna wengine wanasema kwamba mchezaji ambaye Yanga anatakiwa kwa sasa, ukiangalia kwa sababu ya safu ya ushambuliaji haijakaa vizuri, basi ni MAKAMBO, Heritier MAKAMBO, mchezaji wa DRC Congo, lakini kwa sasa ambaye anatumikia timu ya Horoya AC ya nchini Guinea. Unahisi Yanga Sports Club wamlete Adam Adam wa JKT ambaye ni raia wa Tanzania, tena ambaye anacheza kwenye timu ya taifa ya Taifa Stars, au karata yao iangukie kwa Heritier Ebenezer MAKAMBO, mchezaji ambaye ni raia wa DRC Congo, lakini kwa sasa anatumikia klabu ya Horoya AC ya nchini Guinea. Ni nani ambaye unapendekeza Yanga waanguke naye wamsajili kupitia dirisha dogo ambalo litafunguliwa tarehe 15 mwezi wa 12 2020? See you next, bye bye.